Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, tuko kwenye uzinduzi wa kipindi kipya kabisa cha Sports Arena ambacho kitakuwa kinaruka Wasafi TV pamoja na Wasafi FM.
Ndio.
Tuko na Mbosso. Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Fresh kabisa. Hujawahi kuona mtangazaji rasmi
Sijawahi kumuona mtangazaji rasta wa kike. Leo ndo nakutana wa kwanza nakutana naye hapa.
wa kwanza? Okay, tuzungumzie kipindi Sports Arena.
Yeah.
Wewe ni mfuatiliaji wa michezo au imekuwa vipi?
Sana. Sana. Mimi ni mpenzi wa michezo sana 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 sana.
Ni mchezo gani ambao unaukubali sana?
Mimi mpira, mimi mshabiki wa Chelsea na ni mshabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo
Kwa hiyo isingekuwa muziki, Mbosso angekuwa labda mcheza mpira.
na nilikuwa naumwaga kipindi hicho, lakini sasa hivi shughuli hamna, watoto wengi tushazaa sana, kwa hiyo miguu tena shughuli haipo.
Kwa hiyo sasa hivi hamna mpira.
Ila kipindi hicho ulikuwa kinitia winga yangu wa kushoto au kulia niko vizuri, namba 10 napiga vizuri. Sema akanambia mimi mfupi bwana, siwezi kucheza, sijui sitofanikiwa, natakiwa niwe tall. Niko na baridi.
Kwa hiyo ndoto zikakwamia hapo.
Na kweli nilikuwa mfupi kipindi hicho ni da. Sasa kama sasa hivi ndo nimekuwa hapa ndo mrefu.
Sasa hivi umerefuka.
Wenyewe wananisifia, sasa hivi umerefuka. Sasa shumu nilikuwaje? Kweli hatari.
Okay, Mbosso, nje ya tukio la leo, tuende kwenye masuala yako ya kimuziki. Unakaribia kufanya show pamoja na umejipanga vipi?
Wizkid.
Kwa sababu Wizkid ni msanii mkubwa sana Afrika, ameshafanya show nyingi sana, ameshakutana na watu wengi, wanamuziki wengi wakubwa. Wewe Mbosso kutoka Tanzania kupanda kwenye stage moja na Wizkid.
Mara nyingi wasanii ni ngumu sana kuona ukuaji wetu, ila mi tangu nifanye show yangu ya Komoro mwezi wa 4, sijui ule mwezi wa 4 au mwezi wa pili. Nilipotoka Komoro nikaenda kufanya show Germany. Nilipotoka Germany nilifanya show yangu nyingine Tanga. Hizo ni moja ya show zangu kubwa sana. Komoro nilifanya show yangu peke yangu uwanjani na nikajaza watu wengi sana. Kumbuka kile ni kisiwa ambacho wanazungumza Kifaransa. Komoro. Nikaenda kufanya show Tanga, moja ya mkoa ambao watu wanaosema ni mgumu sana. Mimi nilijaza uwanja peke yangu. Nikaenda kufanya show Ukunda, Kenya. Ilikuwa ni beach. Nilijaza eneo la beach peke yangu. Nimeenda kufanya show Mayotte, Ufaransa, iko ni kisiwa cha Ufaransa. Na wanazungumza Kifaransa. Wamenipokea vizuri na nimevunja historia kwa msanii wa kwanza kujaza watu wengi, zaidi ya watu 5,000 wamejaa. Kwa hizo zinanionyesha ni hatua gani naelekea kuwa. Sasa hivi nina show nyingine ambayo naweza nikasema ni ngumu lakini pia ni nyepesi ya tarehe 1 mwezi unaofuata Muscat, Oman. Ni mara tatu mimi narudi Oman tangu niwe WCB Wasafi, ila ni mara 4 tangu nianze muziki wangu. Mara moja niliwahi kwenda na Yamoto Band. Kitendo cha wao kuniita mimi mara ya tatu, maana yake wananipenda sana. Katika hizo mara tatu zote nilifanya vitu tofauti tofauti. Mwenye mara mbili nimefanya vitu tofauti. This time wanategemea kitu kingine tofauti. Isitoshe ukizungumzia wasanii wakubwa Afrika, huwezi kosa kumtaja Wizkid, Diamond, Burna Boy, sijui Davido. Yani huwezi kosa kuwataja hao. Ndio wasanii wakubwa Afrika, tusio waongo. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wasanii ambao natamani kufika kule. Kitendo cha mimi kuwekwa kwenye stage moja na Wizkid na show ya watu wawili tu, Mbosso na Wizkid, maana yake ni kubwa sana kwangu. Ni kubwa mno. Ni kubwa mno aise. Kwa hiyo natarajia kwenda kufanya kitu kikubwa. Na imani habari zitafika huku. Mimi ni mmoja wa watu ambao napenda kila ninachokifanya nilete ushahidi. Kwa hiyo na imani nitachoenda kuifanya Muscat kitawafikia. Shukrani.
Kwenye upande wako wa muziki, Mbosso amekuwa akifanya nyimbo nyingi sana za mapenzi, mapenzi, mapenzi. Haujawahi labda kuwaza kubadilika kidogo kwenye zile ngoma za kucheza cheza na nini?
Inawezekana, lakini unapobadilika maana yake unaenda kufanya biashara mpya. Biashara mpya kuintroduce inakuwaga changamoto sana, tofauti na biashara ambayo tayari wateja ushawapata. Kwa nini nihangaike kutafuta biashara mpya wakati biashara yangu ishapata wateja wazuri na wanaipenda? Sijui umenielewa vizuri. Acha niendelee kuboresha biashara yangu hii ambayo ninayo ili nipate pesa nyingi za kutosha.
Umekuwa ukifanya videos hapa Bongo sana sana sana.
Sana.
Hujawahi kufikiria labda tena kufanya video nje, labda na madirectors wa nje, au ni Bongo?
Nafikiri project yangu inayofuatia ambayo inatoka wiki chache zijazo ndio itakuwa project yangu nyingine ambayo naweza nikaenda kushoot nje ya nchi. Kwa hiyo bado tunafikiria naweza nikashoot Nigeria au nikashoot South Africa. Yeah.
Kazi mpya ndio hiyo ambayo tunaisubiria, ambayo utaenda kushoot.
Okay, kati ya Nigeria au South Africa.
Mbosso, watu wengi wamekuwa wakikuDM sana sana wadada, nataka mtoto, nataka hivi. Hii ni kutokana kwa sababu una watoto wengi au unapenda watoto au kwa sababu gani?
Unajua Watanzania mara nyingi kitu chochote sisi tunakidandia. Yaani tunapenda kukidandia, tunapenda kukipublish hususan vitu ambavyo vina matani ndani yake. Moja ya vita kubwa sana mimi na mama mtoto wangu ni hizi DM yani. Sometimes yeye anazishuhudia, sometimes mimi nazipresent kwa njia ya makuzi, lakini zinamtesa najua. Kwa hiyo ni kawaida unapokuwa kwenye entertainment vitu kama hivyo vinatokea.
Mtu mwingine anataka mtoto, mwingine nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu anatakiwa uvipokee kwa njia tofauti tofauti. Yeah.
Kwa hiyo hao ambao wanaku-DM sasa wasitarajie mtoto kutoka kwako, bali wewe utaendelea kuwepo na huyu mzazi mwenzio sasa hivi.
Kwa nao jamani wananitosha bwana. Da, mtanichanganya, nitakuja nife bure.
Okay?
Yeah.
Sawa. WCB mnaishi kama familia. Watu wote ambao mko WCB kuanzia kwenye music label, kwenye TV na vitu kama hivyo, mpo kama familia. Inapotokea labda mtu ameamua labda kwenda kutafuta maisha mengine, ule ukaribu ambao mlikuwa nao mwanzoni bado unaendelea, mawasiliano, kuzungumza na vitu kama hivyo?
Naomba nisilizungumzie hilo samahani.
Kwa nini?
Naomba nisilizungumzie tu. Tuzungumzie tu Sports Arena, nizungumzie na maisha yangu ya muziki.
Lakini labda tuseme kwa Yamoto Band unazungumza nao, ni washikaji.
Oh, kwa Yamoto Band tunazungumza na maisha yanaendelea.
Basi kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia mashabiki zako watarajie nini kutoka kwa Mbosso, ngoma mpya na vitu kama hivyo?
Cha kwanza napenda kusema asanteni sana kwa upendo wenu. Asanteni kwa kunifanya kuwa moja ya wasanii pendwa sasa hivi kwa wanawake, wanaume, watoto wakubwa na wazee.
Habari za mchana. Kwanza kabisa ni washukuru wote waliofika hapa. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, Rais kutoka katika shirikisho na taasisi tofauti, Mheshimiwa Katibu, wasemaji, wachezaji, mabondia, wanamichezo, wanasanaa, watangazaji mbalimbali, tunawashukuru sana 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 kwa kuwa nasi tangia mwanzo mpaka kufikia hapa. Kuelekea katika tamati ya shughuli yetu, niwaambie tu kwamba huu ni mwanzo, kama tulivyoahidi, kama vijana ambao tunaamini kabisa media ndio zilisababisha sisi tukatoka. Mimi nilisapotiwa na media mbalimbali, nyimbo yangu nikafanikiwa, na nilipopata fursa nikasema basi na mimi nikiwa na media, basi media hii kuna watangazaji wakubwa na wengine wapo mtaani, basi tutengeneze fursa wote vijana, ikiwa lengo kunyanyua tasnia zetu. Na nashukuru sana, kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanaenda vizuri, na niwaahidi kuna vipindi vingine vingi tofauti tofauti mtazidi kuviona. Kama tulivyosema, sasa hivi tunapatikana katika vingamuzi vyote, tunapatikana Azam sasa hivi, na ndani ya siku 3 tutakuwa tunapatikana ndani ya DStv Afrika nzima. Kipindi chetu tulichokizindua leo kitakuwa kila siku asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa muda wa saa 2 mpaka saa 5, lakini jioni tena pale kutakuwa kuna balaa lingine linafanyika kuanzia muda saa 12:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo tusikilize, kuna mazuri mengi, na kama tulivyosema lengo kubwa ni kuhakikisha tunatoaje mchango wetu katika kuhakikisha michezo inazidi kupiga hatua. Mimi sina mengi, niwashukuru sana wote waliofika, asanteni sana. Nafikiri tumemaliza. Brother Edo alikuwa anasema wanaotaka kujisikia kuendelea kupita pale wanaweza wakapita tena, kwa sababu vitu viko vya kumwaga mpaka kusaza. Msiogope, mnaweza mkaendelea kula ambao tuko hapa. Kama mnataka kuburudika na muziki, mnaweza kuendelea kuburudika na muziki. Mizuka na mimi ikinipanda pengine nitaimba.
Mimi naomba hayo mengine. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo vijana wa Kitanzania Wasafi wanaanzisha programu ya michezo ambayo sisi serikali tunaiunga mkono. Naomba tusichanganye vitu vingine, mambo mengine ni pangeni kesho tukutane, nipo basi Dodoma.
Kifupi tu, Diamond leo
Ndio.
umeionaje kifupi?
Ni kitu safi na wapa kongole, kitaleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya michezo. Ni kitu kizuri sana. Sio mchezo wa mpira tu, michezo yote.
Na una mtazamo kwa wasanii wengine juu ya masuala ya media kama
Ndio kama unasikia kuleta Simba, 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 taifa linatambua, vijana wanatambua mchango wake mkubwa, na wengine waige. Bado tunahitaji ushindani mkubwa. Unajua, kwa mfano programu hii ambayo wameianzisha Wasafi imeleta wanahabari wa mahiri katika nchi. Nikikutajia majina hapo mwenyewe utakubali. Sasa hii italeta ushindani mkubwa, wengine wakae sawa huko, wasio wakimbiwa na watazamaji, kwa nao watazidisha weledi na huku wanaeleza hiyo ndio tunachotaka, ushindani wa hali ya juu nchini.
Itakuwa si media zingine ambazo labda hazijaweza kufanya vitu kama ambavyo anafanya Diamond na Wasafi pia.
No, ni hivi tu, unajua ni mashindano ya maendeleo, wala sio vita. Ni mashindano ya maendeleo. Wewe unavyozidi kupata watazamaji wengi na wasikilizaji wengi, na ndio unaofanya sisi serikali tupata fahari. Leo mimi nimetoka Karatu kuwahi hili tukio kwa neno la kitaifa. Kwa nini?
Kwa sababu wa vijana wameweza kuonyesha kwamba wanaweza.